Ni vilio na simanzi vikiwa vimetawala kwa ndugu jamaa wa marehemu baada ya ndugu yao anayejulikana kwa jina Roda Jonathan, mkazi wa kijiji cha Burunga wilayani Serengeti mkoani Mara, kuuawa kikatili, ambapo mwili wake umekutwa ukiwa umekatakatwa na silaha aina ya panga, ambapo ndugu wa marehemu amegomea kuchukua mwili huo wa marehemu mpaka watakapopatiwa taarifa sahihi kuhusu kifo cha mama huyo kinachodaiwa kuwa na sintofahamu. Nyumbani kwa marehemu Roda Jonathan katika kijiji cha Burunga wilayani Serengeti, na hapa baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wakiwemo majirani wa marehemu wanaeleza kwa masikitiko makubwa.
Alishakata roho, ndio nikachungulia upande wa ukuta na kitanda hivi nikakuta amelala.
Majeraha ni alikuwa amekatwa panga, mkono ukiwa chini na shingo ikiwa limening'inia.
Alivyopita pale nikamfuata nyuma. Ile kumfuata nyuma tu nafika naona kama anampiga mama na mpanga. Sasa leo nilivyoona pale mimi nikakimbia kutoka nje kuwaambia hawa walikuwa humu ndani. Sasa nilivyowaambia hawa tukakimbia kwenda mle. Eti tunafika mlangoni eti tuingie tunakutana naye anatoka. Sasa tulipokutana naye pale anatoka akatuambia tukae chini. Sisi hatukukaa chini, tukageuka tukakimbia. Eti tunakimbia tukaanza tukimbie kwenye huo mji wa jirani hapo. Tunafika pale kulikuwa na mtu mwingine tena kwenye kona pale. Sasa tukakimbia tukakimbia hivi tukaenda kusimama kule barabarani. Tuliposimama pale barabarani baada ya dakika kama 5 hivi tukarudi. Tuliporudi tukaingia ndani. Mimi nikaingia nikaenda mpaka chumbani. Ile nilipofika chumbani nikaona kama hakuna mtu. Sasa ile nataka nirudi hivi nikaona mkono wa mama umekatwa upo kando. Sasa ile nataka nirudi hivi nikaona mkono wa mama umekatwa upo kando pale chini pembeni kwa kwenye kitanda. Sasa pale nikakimbia nikawaambia hawa eti hakuna mtu lakini naona mkono. Sasa wale wakaja tukaingia wote. Mmoja akapanda juu ya kitanda akamwangalia, alikuwa amedondoka pembeni mwa kitanda kule juu. Sasa baada ya hapo si tuliogopa hata tukupiga kelele wala kuambia mtu yeyote. Tukakimbia mpaka shuleni. Tulipokimbia mpaka pale shuleni tukaambia headmaster wa ile shule. Yule headmaster ndo akapigia viongozi simu. Viongozi sasa ndo wakapigia polisi watu.
Kwa upande wa familia marehemu akiwemo mama mzazi ambaye ni mkazi wa Nyamongo ameiangukia serikali kufuatia kifo cha mwanaye ambaye aliolewa na bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Mhandisi Wilson, ambaye inasemekana waliachana kwa muda wa zaidi ya miaka 6.
Munisaidie serikali, serikali munisaidie, munisaidie ni ile nijue nani huyu ameniulia mtoto. Hata mama Sabira huyu anisaidie, yeye ni mwanamke kama huyu mwanamke ameuawa, mtoto wangu ameuawa, ameacha watoto, mwingine ameugua ni chini hapo anachika, hajui kutembea, hajui kuongea, ameacha mtoto wake kwa shida. Yule atakutana hata mtoto na yeye atazama ya mtoto mwingine. Naomba serikali munisaidie. Mama Samia vile anasaidia wengine na mimi anisaidie nielewe huyu ameniulia mtoto wangu. Mama Samia vile anasaidia wengine na mimi anisaidie nielewe huyu ameniulia mtoto wangu.
Amina.
Aniulie, nijue, anisaidie nijue nani ameniulia.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kitongoji cha Burunga James Makuru amekiri kuwepo kwa tukio hilo katika eneo lake la utawala, huku tukifanya jitihada za kulitafuta jeshi la polisi mkoa wa Mara, nikiwa kuzungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mara Bwana Pius Rutumo, na hapa akathibitisha kutokea kwa tukio hilo kwa njia ya simu, huku akikiri kumshikilia mtu mmoja ambaye anadaiwa kuhusishwa na tuhuma za mauaji hayo.
Tena kwamba jama, tumepita hapa barabarani jirani na kwa Wilson hapa, tumekuta kuna panga iliyofanya yale majanga. Ikabidi nitoke nyumbani tena kwa mara nyingine, nikaenda kweli nikaona ile panga. Baada ya kuona ile panga nikampigia polisi simu.
Panga ikiwa ina hali gani?
Panga ilikuwa ikiwa na damu. Ilikuwa na damu, imerushwa pembeni mwa barabara. Basi nikapigia polisi simu, polisi akaniambia mtu asije akaishika, msubiri mpaka tufike wenyewe. Na kweli tulifanya hivyo kama walivyotuelekeza. Tukakaa pale mpaka polisi walivyofika. Wenyewe ndio walioichukua ile panga kwa vifaa walivyokuwa navyo. Basi tukawa tumekomea hapo. Wakasema sasa sisi ngoja tufanye uchunguzi tuone ni nini Kilichopelekea mpaka huyu mtu kufanyiwa ukatili wa namna hii.
Ni kweli tukio lipo na mtu mmoja anashikiliwa na mtu mmoja amekamatwa, anahojiwa kwa jambo hilo. Zinafuata hatua nyingine za ule mnyororo wa haki jinai.
Hadi sasa mwili wa marehemu unaendelea kusota katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya DDH iliyopo mjini Mugumu wilayani Serengeti.